إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، فإنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه الله عنا وعن الإسلام ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أحبابي الكرام، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, ambaye kwamba miongoni mwa neema nyingi Allah Subhana alizotutunuku nazo sisi waja wake, miongoni mwazo ni neema ya kitabu cha Quran. Rehma na amani zimmiminikie kwa wingi kipenzi chetu, bwana wetu, kiongozi wetu, kiigo chema kwetu, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Insha Allahu taala, ningependa tukizungumzie kitabu kimoja. Hiki ni kitabu ambacho kwamba kimeeleza mambo yaliyopita, kikaeleza mambo yaliyoko, Kikaeleza mambo yatakayokuja. Hiki ni kitabu ambacho kwamba wanasayansi na wanafalsafa wa enzi zote walipokuwa wanakwama katika bahthi na masalihi yao ya kiilmu, basi reference wanayoifuata ni kutaka kujua, kupata ufafanuzi kupitia kitabu hiki. Hiki ni kitabu ambacho kwamba hakijawacha hata moja linalomhusu Muislamu, linalohusu wanadamu wote kwa ujumla. Kitabu hiki ndicho kitabu ambacho kwamba mwanadamu yeyote yule popote pale akifanya maamuzi mema na ya busara, awe ni mwenye kukikumbatia kitabu hiki, basi atapata mazuri mema mengi hapa duniani, na kesho siku ya Kiyama atapata jaza isiyokuwa na kifani. Na hiki ni kitabu cha Qur'ani tukufu. Al-Qur'anu ma'nahu bil ikhtisar huwa kalamullah. Qur'ani maana yake kwa ufupi ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na kitabu hiki ni kitabu ambacho kwamba hakina shaka ndani yake, kina mwongozo ulionyooka, na yoyote ambaye kwamba atakiamini kitabu hiki basi huyu kafaulu. Mwenyezi Mungu Subhanahu anaweka wazi hili ndani ya surati al-Baqara aya pili. Allah jalla fi ula yaqul ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Dhalika alkitab, hicho ni kitabu. Ulama tafasir wanasema imetumika lafdhi ya dhalika, hicho, inaonesha hii ni ismu ta'dhimi, inaonesha ukubwa na uzito wa Qur'ani tukufu. La raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, na ni uongofu kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kitabu cha Qur'ani kimebaini tafiti mbalimbali za kilimwengu, sio wanajiografia, sio wanasayansi, sio wanabiolojia, sio wana wahisabati, mifumo yote ya kielimu na taaluma, kitabu cha Qur'ani tukufu kimeorodhesha moja baada ya nyingine. Mniruhusu niwapeni baadhi ya mifano ya kudhihirisha hili ndani ya surati Ar-Rahman. Tizama aya ya 19 hadi aya 22. Mwenyezi Mungu Subhana asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, maraja al-bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Kule kwetu Kenya, kaunti ya Kilifi, mji wa Malindi, kuna sehemu inaitwa Gongoni. Gongoni tuko na Lake Shakababo. Lake Shakababo ni mfumo wa bahari mbili, bahari ya maji tamu na bahari ya maji chumvi. Kwa hiyo bahari hizi mbili zinakutana, maraja albahraini yaltaqiyan bainahuma barzakh, Katikati yake pana kizuizi, la yabghiyan, hazichanganyani bahari hizi mbili. Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, ni kwa lipi ewe jini na ewe mwanadamu kinawafanyeni nyie muzikadhibishe neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu. Yakhruju minhuma lulu wal marjan, panatoka katikati ya bahari hizi mbili kwenye urefu maalum kutumika na vyombo vya kiteknolojia vya kileo, utatoa lulu na almasi. Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban. Bahari hizi wamombo wanaziita Oxbow Lake. Tukija kwa sayansi, tizama Suratul Mu'minun aya ya 12 hadi aya ya 14. Mwenyezi Mungu Subhana anatueleza nini katika mtiririko mwa aya hizi? Allah Subhana yaqul baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad Mwenyezi Mungu Subhana anatueleza katika aya hizi 12 hadi aya 14 ya Sura Mu'minun. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anasema ya kwamba walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna nutfata khalaqa fakhalaqna al-khalaqata mudgha fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anatudhihirishia uwezo wake, ukubwa wake, utendakazi wake. Anasema na hakika tumemuumba mwanadamu kutokamana na udongo ulio safi, kisha tukamjalia yeye kutokamana na nutfa iliyopo katika maeneo maalum. Mwenyezi Mungu Subhana akauliza swali balagha katika Suratu Tariq, asema falyanzur linsanu mimma khuliq, kisha akalijibu mbele akasema khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wat taraib. Hamumuoni mwanadamu? Mtizameni mwanadamu kwa kile alichoumbiwa. Kaumbiwa mwanadamu na maji yanayochipuza. Hapa Al-Imam Muhammad ibn Salih ibn Uthaymin rahimahullah anasema huu chipuzo hautokamani na mwanamume peke yake, hadi mwanamke anachipuza. Kwa hiyo thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna nutfata 'alaqa fakhalaqna al-'alaqata mudgha fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Hizi ni marahil kutoka nutfa, unakuja kwa damu, unakuja kwa pande la damu, unakuja kwa mifupa, inavikwa nyama. Thumma ansha'nahu khalqan akhar, kisha tunamkuza yeye kwa kumuumbia viungo vinginevyo mbalimbali. Wanasayansi wa karne hii ya 21, wanasayansi wa kibiolojia wametoa marahil za wilada za mtoto kutoka ni nutfa mpaka anazaliwa, wametoa katika vigawanyo vitatu.
Wamesema kigawanyo cha kwanza ni the period of embryo, the period of zygote, the period of fetus. Na wakasema akifika mwezi wa 5 mama mjamzito anamhisi mtoto akipiga piga miguu. Al-Imam Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu wa ardhah alipoulizwa mwezi haswa ambao mwanamke mjamzito anajifungua, akasema kwa uchache ni mwezi wa 6, kwa usawa na ukawaida ni mwezi wa 9. Hii ni Qur'ani tukufu, ahbabi alkiram. Ukija kwenye hisabati, hesabu za fractions, kimombo wanaziita thuluthi, khumusi, sudusi. Mwenyezi Mungu Subhana akazizungumzia katika mambo mazima ya kurithi. Suratun Nisa, Mwenyezi Mungu Subhana asema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayaini. Zinakwenda hizi mpaka mwisho mwa aya. Hii ni elimu ya fraction ambayo hisabati ndipo wanapofundishwa. Kwa hii ni Qur'ani tukufu, ndugu wapendwa, kitabu ambacho kwamba katika amali zote njema ambazo Muislamu anazichuma hakuna amali nyepesi yenye uharaka wa thawabu ambao Muislamu mwenyewe anaweza kuhesabu thawabu alizopata hadi na calculator zaidi ya kusoma Qur'ani tukufu. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul man qaraa harfa min kitabillahi falahu hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha wala aqulu lakum alif lam mim harfun bala walakin aqula alifun harfun wa lamun harfun wal mimu harfun. Abdullah ibn Mas'ud, mmoja wa weledi wa kuisoma Qur'an, anamsikia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, anayesoma herufi moja kutokamana na kitabu cha Qur'an ana yeye jema, na jema moja ni mjumuisho wa mema 10. Na wala siwaambieni nyie kwamba alif lam mim ni herufi moja, hasha wakalla. Na lakini nasema alifu ni herufi na lamu ni herufi na mim ni herufi. Nikisema alif lam mim, hapa tayari nina thawabu 30. Je, ukisoma sura moja una thawabu ngapi? Je, ukisoma juzuu moja una thawabu ngapi? Je, ukisoma msahafu nusu una thawabu ngapi? Je, ukisoma Qur'ani nzima una thawabu ngapi? Ikiwa Qur'ani ina juzuu 30, ina sura 114, ina aya kwa ikhtilafu za ulama, wako waliosema 6626 ama 6636 ama 6666. Utakuwa ni thawabu ngapi ahbabi alkiram umechuma kupitia kusoma kitabu cha Qur'an, kitabu ambacho kwamba hapatikaniwi mbora kokote yule isipokuwa kwa kitabu hichi. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Mbora wenu ni nani? Mbora miongoni mwetu sisi? Kuna watu muhimu muhimu katika jamii, kuna watu wanawakilisha mataifa yetu haya ya Kenya na Tanzania Katika upeo wa dunia nzima, na hawa wana thamani kwa mujibu wa mataifa yetu mawili. Lakini pia kuna yule Muislamu mbora ambaye ubora wake unatambulika na Mwenyezi Mungu Subhana, anaozungumzia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sema khairukum, mbora wenu, man taallama alqur'ana, ni atakaye isoma Qur'ani, wa allamahu, kisha akaifundisha. Qur'an ndicho kitabu cha msaada, ndicho kitabu cha uokozi, ndicho kitabu cha kututetea sisi siku ya Kiyama. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu wa ardhahu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul. Abu Huraira kamsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, anasema nini? Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al-karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah an yakuna rahmatan lil alamin sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwata al-amajid, Abu Huraira sahabiyu al-jalil anamsikia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema iqra'ul Qur'ana, isomeni kwa wingi Qur'ani, fa innahu ya'ti yawma al-qiyamati shafi'an li ashabi, kwani hii Qur'ani siku ya Kiyama itakuja kuombea shafaa vipenziwe, itakuja kuwatetea mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhana vipenzi wake. Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani ina mambo makubwa sana. Siyo aya za kinga, siyo aya za tiba. Wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, na tumeiteremsha hiyo Qur'an kile ambacho kwamba ni ponyo na ni rahma kwa wanayoiamini. Hii ni suratu Bani Israila wal Isra. Mwenyezi Mungu Subhana anadhihirisha kuwa Qur'ani inatuponya. Shifa, ikhtalafa alulama tafasir an kalimati shifa, wanavyona tafsiri wametofautiana. Wako waliosema Qur'ani ni ponyo, inaondosha unafiki, inaondosha uchoyo, inaondosha ubakhili, na wengine wakasema Qur'ani ni ponyo, inatibu maradhi yasiyoonekaniwa hospitalini, maradhi ya hasadi, maradhi ya sihiri, maradhi ya kijicho, maradhi. Qur'ani inatibu. Lakini wako wapi vipenzi wa Qur'ani tukufu? Lakini wako wapi wafuasi wa Qur'ani tukufu? Wako wapi wale die hard Ambao kwamba maisha yao yote wao mwongozo wao ni kitabu cha Qur'ani tukufu. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura, na akasema mjumbe, ewe Mola, hakika ya wafuasi wangu hii Qur'ani wao wameigura. Qur'ani inapata vumbi kwa sababu ya kutosomwa. Qur'ani inajihisi yatima kwa sababu ya kutosoma. Tunasoma vingine vingi tu kwa simu, sio kwa wapi, vinatushughulisha vingine vingi tu, si vibaya, almuhimu vinakujengea maisha yako na riski zako. Lakini je, akhira yako wewe si muhimu? Je, pepo ya Mwenyezi Mungu Subhana wewe hauitaki? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katoa kaifiyat tatu ya neno al-mahjura. Asema kugura kwa Qur'ani kuko aina tatu. Mwanachuoni huyu mkubwa akasema, man la yaqra'uhu faqad hajara, asiyeisoma Qur'ani hakika huyu ameigura Qur'an. Akasema tena, waman yaqra'u wala yatadabbaruhu faqad hajara, anayeisoma Qur'ani lakini asizingatie Qur'ani, huyu kaigura Qur'ani. Shekhe mkubwa huyu akasema tena, man yaqra'u watadabbaruhu wala ya'mal bihi faqad hajara, anayeisoma Qur'ani akaizingatia Qur'ani lakini asiifanyie kazi Qur'ani, ni hakika huyu kaigura Qur'ani. Ndio maana sisi tunateseka siku hizi katika binadamu ambao kwamba walikuwa wanapaswa wastarehe ulimwengu huu kuliko wanadamu wengine wowote wale, ni sisi, kwa sababu ya neema ya Qur'ani tukufu. Lakini mbona tunahangaika? Mbona tunapata tabu katika maisha yetu? Mbona tunapata bughdha nyingi? Kwa sababu Qur'ani tukufu tumeitupa. Ndio maana ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhana inawaadhibu wale wote ambao kwamba Qur'ani tukufu wameitupa. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabb lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalik atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Waman a'rada an dhikri, waman a'rada an dhikri, na atakaye upa mgongo utajo wangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema fa innahu ma'ishatan dhanka, si vinginevyo atapata yeye maisha ya dhiki hapa duniani. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua yeye siku ya Kiyama aliyakuwa ni kipofu, aoni, miskini. Qala, atasema kipofu huyu, rabbi lima hashartani a'ma, Mola iweje mfufua mimi kipofu? Waqad kuntu basira, na ni hakika nilikuwa nikiona duniani. Qala kadhalik, qala kadhalik, atajibiwa vivyo hivyo. Atatka ayatuna, ulizikinyaga kinyaga aya zetu, fanasitaha, ukazipuuzilia mbali aya zetu. Wakadhalika lyauma tunsa, na vivyo hivyo hii leo tumekusahau. Mwenyezi Mungu asitujalie tuwe ni miongoni mwao.
Mwenyezi Mungu asitujalie tuwe ni miongoni mwao. Mwenyezi Mungu asitujalie tuwe ni miongoni mwao. Allah tujalie tuwe ni vipenzi wa Quran, tunayoisoma Quran, tukaizingatia Quran na kuifanyia kazi Quran. Adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa khulafa Abu Bakr as-Siddiq, Umar ibn Khattab, wa Uthman ibn Affan, wa Ali ibn Abi Talib, wa ala baqiyati sahabati Rasulillah والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر إخواننا المسلمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعلنا من أصحاب القرآن. اللهم اجعلنا من أصحاب القرآن. اللهم اجعلنا من أصحاب القرآن. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. واجعل أمورنا كلها سهلة، واجعل أمورنا كلها سهلة، واجعل أمورنا كلها سهلة. اللهم سلح لنا لما نريد ونجنا من كل ما نخاف بفضلك يا لطيف. يا لطيف تثبنا فيما جرت به مقادير، وهون علينا كل عسير، وهون علينا كل عسير، وهون علينا كل عسير، إنك على ما تشاء قدير. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.